Taratibu za kiutendaji bado zimegubikwa na urasimu. Tumejenga utamaduni wa kuoneana muhali na baadhi ya sheria zetu ni za zamani kiasi kwamba hazijakidhi mahitaji, hasa pale tunapotaka kufanya maamuzi ya haraka.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amewataka watendaji wakuu wa wizara na taasisi mbalimbali za serikali kuandaa mbinu maalumu za kupanga mipango ya miradi kwa kusaidia maendeleo ya nchi. Akifungua mafunzo ya upangaji wa vipaumbele na uandaaji mipango iliyoandaliwa na taasisi ya Tony Blair pamoja na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa katika chuo cha utalii Maruhubi, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, amesema taasisi nyingi zinategemea fedha kutoka serikalini na badala yake kurejesha nyuma mipango ya maendeleo.
Vikao vya utendaji ninavyovifanya nanyi, inabainika kwamba bado haijatekelezwa swala hili ipasavyo. Vile vile tunashindwa kutekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa sababu hatuna utamaduni wa kutayarisha maandiko ya miradi, hata kwa miradi ambayo mashirika ya kimataifa yanatoa misaada kwa nchi mbalimbali. Matokeo yake, taasisi zetu zimekuwa tegemezi ya fedha za bajeti. Katika kipindi hiki ambacho makusanyo yetu yameshuka kwa kasi kutokana na athari za maradhi ya Uviko 19, viongozi mmekuwa mkilalamikia au mkilalamika kuhusu kuingiziwa fedha na serikali bila ya kuja na mbinu mbadala ya kuzitafuta.
Rais Mwinyi amesema kuwa bado hajaridhishwa na utendaji wao wa kazi, hivyo ni vyema kuongeza jitihada ili kufikia malengo waliokusudia kwa wananchi wa Zanzibar.
Naomba niwe wazi kabisa kusema kwamba bado sijaridhishwa na utekelezaji wa mipango ya serikali. Mipango inataka uharaka wa utekelezaji, inataka maamuzi ya haraka na inataka ufuatiliaji. Ni kwa sababu hii basi nimewaomba wenzetu hawa pamoja na taasisi nyingine watusaidie katika kuunda kikosi kazi maalumu chini ya Ofisi ya Rais ambacho tutakiita Delivery Unit, Presidential Delivery Unit. Kazi ya kikosi hicho itakuwa ni kufuatilia utekelezaji wa maamuzi tunayoyafanya kwa pamoja.
Mwanzoni, waziri wa nchi afisi ya Rais, Katiba, Sheria na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman ametoa wito kwa watendaji hao kutumia vyema mafunzo hayo ili kuwajengea uwezo wa kuimarisha uchumi wa Zanzibar.
Mheshimiwa, waliokuwepo mbele yako ni watendaji hawa, ndio wanaotupangia mipango yote yote kushirikiana na serikali kupitia Wizara Nchi ya Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango. Sasa cha umuhimu zaidi Mheshimiwa, sisi tuliokuwepo hapa ndani darasani tuwe wasikivu, tusikilize. By profession I'm a teacher, therefore I'm insisting students to be very patient and listening very carefully to the teachers. Bahati nzuri taasisi ndio imekuja hapa na wao ndio walimu wetu leo. Asiyekatokezea mwanafunzi mmoja alikuwa anafundishwa na mwalimu wake, kila anachoulizwa akasema nilikuwa niseme ndio hivyo hivyo. Akiulizwa, "Hey, hapo umefahamu vipi?" Nimefahamu jambo, na mimi nilikuwa niseme hivyo hivyo. Akaambia basi ushahitimu, usha graduate, akaambia nenda zako ushahitimu. Sasa sisi tukageuka mwanafunzi huyu, wewe jifanye hujui. Ukifanya unajua sana utakuja kukosa kila kitu. Sikiliza, baadaye uulize kama hujafahamu. Mheshimiwa, watendaji hawa ni muhimu sana kuwepo hapa leo. Na umekuja wakati mzuri, jambo hili limekuja wakati mzuri. Nikushukuru sana Mheshimiwa. Mwenyezi Mungu amekujalia una kipaji.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Juma Malik Akili amesema mafunzo hayo yataweza kusaidia kutengeneza vipaumbele katika mipango mikuu ya serikali.
Mipango hii, maeneo hayo tuliyoyataja yamekuwa ama yanaendelea kuwa reflected ama kuchukuliwa ndani ya mipango yetu, sera zetu, strategic plan zetu za wizara pamoja na taasisi zetu kwa lengo sasa la utekelezaji. Lakini Mheshimiwa Rais, lazima tufahamu mipango yote hii mizuri inaweza kuwepo kwenye makaratasi, lakini kama hatujakuwa na utaratibu endelevu wa kuiwasilisha ama wa kuifanyia kazi, kuitekeleza, jitihada hizo zinawezekana zisionyeshe mafanikio ama impact yoyote.
Wakitoa taarifa taasisi hizo, mkurugenzi msimamizi wa taasisi ya Tony Blair East Africa Ronald Usumba na mkuu wa ofisi ya UNDP kwa upande wa Zanzibar Ruqayya Wadadi wanasema.
Tony Blair Institute ni ya kufanya na viongozi mbalimbali hapa Afrika na kwingineko, kuwasaidia kuwa na mipango ambayo yanaweza weka Zile plans zao kipaumbele ili tuweze tukaleta maendeleo kwa wananchi. Kwanza kabisa ni kumshukuru Rais wa Zanzibar kwa kutualika kama Tony Blair Institute kukuja kufanya kazi na serikali ya Zanzibar ili tuweze tukasaidiana, tuweze tukabadilishana mawazo kwa ile experience yetu ambayo tumekuwa nayo maeneo zingine na nchi zingine. Kazi ambayo tunafanya hapa ni kazi muhimu sana kwa sababu venye rais amesema, mahitaji ya wananchi ni mengi, lakini rasilimali ni chache. Kwa hivyo prioritization ni jambo muhimu sana kwa serikali yoyote ambayo inataka kuleta mabadiliko kwa wananchi. Na hiyo ndio kazi tumeshikana na UNDP na FCDO na serikali ya Zanzibar ili tuweze tukafanya pamoja.
UNDP ikishirikiana na serikali na shirika la Tony Blair Institute na FCDO ambayo ni shirika la maendeleo la United Kingdom. Tuko hapa kusaidia kwa uzinduzi na operationalization ya kitengo kinachoitwa Presidential Delivery Bureau. Hiyo Presidential Delivery Bureau, kama Mheshimiwa Rais na Chairman wa Baraza la Mapinduzi alivyosema, bado hakuridhishwa na utendaji na wa katika serikali, hasa katika huduma za kwa wananchi. Maana serikali ya awamu hii iko imejizatiti katika kutoa huduma nzuri na kwa wananchi na kurespond au kuitikia wito wa wananchi katika aina za huduma na utendaji wa serikali kwa ujumla.
Mafunzo hayo ya siku 4 yaliyowashirikisha makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu pamoja na maofisa wadhamini, ambayo yana lengo la kuibua mipango ya maendeleo endelevu yatakayonufaisha wananchi wa Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti kutoka Chuo cha Utalii Maruhubi, Mwarabu Mmadi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800 au 0787 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800. Safiria Mozal Trading Enterprise.